Hii miradi ya maji inayojengwa katika vitongoji vyetu na mitaa yetu ni juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha Watanzania wake mnanufaika na mnafurahia kuwa Watanzania. Anatambua uwepo wenu, anatambua shida mnazopitia, na ndio maana anapambana kutatua shida moja baada ya nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu, endeleeni kuwa na imani na viongozi wenu, shirikianeni na viongozi, endeleeni kuunga mkono kuhakikisha mambo yote yanaendelea kuwa sawa. Sambamba na hilo ndugu zangu wanasagamaganga, kuhusiana na swala zima la mradi. Mradi ni mzuri, pongezi kwa wale waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana. Na pia ndugu zangu wanasagamaganga, sambamba na hilo, mradi wetu bado upo katika utekelezaji, bado upo katika ujenzi. Kuna DP zinajengwa katika maeneo mbalimbali. Niwapatieni pongezi kwa kukubali na kuridhia kutoa maeneo yenu kwa hiyo miundombinu ya maji kuweza kujengwa na kupita katika maeneo hayo. Hongereni sana ndugu zangu wanasagamaganga wote ambao mmehusika katika utoaji wa maeneo yenu, na huo ndio Utanzania na ndio uzalendo wenyewe. Ila pia ndugu zangu, miundombinu hii inabidi tuitunze, tuitunze tufae sisi na vizazi vyetu vyote. Kuna DP zimejengwa, tuendelee kutunza, tutunzeni hizo DP, tuwekeni mazingira yale kuwa salama, tuendelee kuwatumia kizazi hadi kizazi, ikiwa ni pamoja na sisi wenyewe wanasagamaganga, mmoja baada ya mwingine, tuhamasike, tuvute maji majumbani kwetu. Tunajichanga taratibu taratibu, matokeo yake tunafikia kile kiasi kinachotakiwa, tunavuta maji nyumbani. Ndio tu, yani ukisikia kipengele cha kumtoa mama ndoo kichwani ndio kinakuwa kinatimia vizuri baada ya kuvuta maji nyumbani. Maji, mambo ya kufuata maji kwenye DP, unaweza kukuta DP bado iko ndani ya mita 400. Yaani mama anatembea mita 400 kufuata maji, hapo bado ndio tunakuwa tujamtoa mama ndoo vizuri. Lakini kuvuta maji nyumbani ndio kile kipengele kinatimia vizuri zaidi. Pia ndugu zangu wanasagamaganga, pamoja na hilo ndugu zangu, kuhusiana na swala la mradi, kuna marekebisho mengine madogo madogo tumeshaelekeza viongozi, watarekebisha mapema wakati mradi ukiwa unatimia, ikiwa ni pamoja na swala zima la kuweka fencing kwenye maeneo yote ya miradi sambamba na kuchora logo ya RUWASA. Ndugu zangu wana RUWASA, msiogope ogope, mnafanya kazi nzuri. Hem, choreni logo bana, tujue uwepo wenu. Unapaka rangi kile ile DP yetu, mnachora na logo yenu pale, mambo yanapendeza zaidi. Kama kwenye tenki hapo, tunaona bwana. Tunajua uwepo wenu. Sambamba na hilo, niendelee kuwakumbusha ndugu zangu wanasagamaganga, wale wote ambao mjashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Ni zoezi ambalo linaendelea kufanyika, makarani yote wanapita nyumba hadi nyumba kukusanya taarifa zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tushiriki katika zoezi hilo kwa kutoa taarifa kwa makarani wa sensa kulingana na maswali wanayotuuliza. Toeni taarifa hizo kwa usahihi ndugu zangu, kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, niendelee kuwasisitiza tu ndugu zangu wanasagamaganga kutunza vyanzo vya maji. Ndugu zangu, tutunzeni vyanzo vya maji, tusikate miti ovyo. Kuna milima yetu kule ukiangalia imejaa miti imependeza. Tusikate miti ovyo. Ile kule ndio vyanzo vya maji ndugu zangu wanasagamaganga. Tupandeni miti kwenye vyanzo vya maji, tutunzeni vyanzo vya maji, vitufae sisi na vizazi vyetu vyote. Sambamba na kuendelea kuunga serikali mkono juu ya mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Ndugu zangu wana Morogoro, mnalima sana bange. Yaani nyinyi na bange, bange na nyinyi utafikiri chakula kile. Achaneni na biashara ya madawa ya kulevya, achaneni na kilimo cha dawa za kulevya, achana na habari za bangi. Na wewe unafanya shughuli za kulima dawa za kulevya, unafanya habari za kulima bangi, utakapokamatwa ukienda usiporudi usije kauliza watu kwa nini mimi sirudi nyumbani. Ndugu zangu, achana na hiyo biashara. Na ndugu yangu Mwanasagamaganga, kama kuna mtu yeyote anafanya hizo shughuli za ulimaji wa dawa za kulevya, biashara, kusafirisha, nenda katoa taarifa polisi. Muda wote, iwe usiku iwe mchana, wewe nenda karipoti pale. Wewe sema tu kuna jirani yangu pale mimi namuhisia. Hebu polisi fanyeni uchunguzi pale. Wenyewe wana njia zao. Wanajua tu jinsi ya wanakukamata kilaini kweli. Yaani kama kuku wa kisasa hivi vile. Kwa hiyo ndugu zangu wanasagamaganga, tuungeni serikali katika swala hilo. Tunataka tutengeneze Tanzania watu wenye akili sawa sawa. Hatutaki kutengeneza Tanzania watu mataila. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungeni serikali mkono kuhakikisha wote kwa pamoja tunatokomeza biashara za dawa za kulevya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umeelekea kuweka jiwe la msingi kwa taratibu inayofuata.